Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote kupitia jina la Yesu. Heri ya mwaka 2023, na ni mwaka ambao Mungu ameleta ukuu ndani yake. Jambo tu moja ambalo nataka nikukumbushe ni kwamba kila mtu anapozaliwa, aidha awe amezaliwa kimwili au kiroho, mtu anapozaliwa huwa kuna vita ya kuzaliwa, kuna vita inapokuwepo, na kuna mahali maandiko yanasema sisi ni washindi na zaidi ya kushinda, kwamba tumeshinda na zaidi ya kushinda, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Maana yake ili uwe mshindi lazima iwepo vita ya kupigana, na wengi wamejisahau kwamba unapozaliwa unakuwaga una vita mbele yako, lakini unaweza ukajiuliza, huo usingizi ulionao ni wa kawaida kweli? Au hiyo kitu unachokifanya ni cha kawaida kweli? Hii tamaa inayokuja na kukuzunga kwa upesi ni ya kawaida kweli? Kumbe hizi ni vita ambazo zipo kwenye maisha. Unapotaka kuelekea ukuu, inajua kabisa huyu anaweza kaja kuwa rais, lakini sasa ana kauzinzi fulani. Kwa hiyo ile ni vita ambayo unatakiwa uishinde. Ukishinda hizo tamaa, ukishinda, maana yake every battle you win gives you the chance to go higher. Every battle you win gives you the chance to become a great man. Na Mungu ametutengenezea ukuu na sisi ni watu wakuu. Na nakukumbusha iko vita ya kushinda, hebu ishinde kuelekea ukuu wako. 2023, it is year of being a great man in the name of Jesus. Ni mwaka wa ukuu na mimi nimejiandaa kuwa mkuu. Hebu nakushirikisha jambo hili katika jina la Yesu. Amen.